بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni Waislamu, tunaendelea kusomeshana kitabu Talkhisu Sifati Salati Nabii cha Al-Allama Muhaddith al-Asr Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ikiwa siku yetu ya jana tumemaliza majlisi ya 4, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika majlisi ya 5. Aina tawaqafna? Al-fathu ala al-imam. Tumeishia hapo, wala tunaingia ar-ruku'. Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema al-Allama al-Albani rahimahullah, mas'ala nambari 69. Fa idha faragha min al-qira'ati, atakapomaliza kusoma, saktatan latifatan, atanyamaza kinyamazo kidogo, sio kikubwa, kidogo, bimiqdari ma yataraddu ilayhi nafasuhu, kwa kiwango kile ambacho zitarudi pumzi zake. Kwa maana amemaliza kusoma suratul Fatiha kisha akasoma sura nyingine, atanyamaza kinyamazo fulani kifupi kwa lengo la kurudi pumzi zake, kisha anakwenda katika rukuu. Tulisema jana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupatapo kunyamaza vinyamazo katika swala isipokuwa sehemu mbili. Sehemu gani na sehemu gani tulisema?
Yani kabla ya kuleta nani, alipoleta takbiratul ihram, pamoja na sehemu ya alipomaliza qiraa alipoendelea katika rukuu.
Naam. Anapoleta takbiratul ihram, akimaliza kuleta takbiratul ihram, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyamaza kwa lengo la kusoma dua ya kufungulia swala, na alipomaliza kusoma sura nyingine baada ya Al-Fatiha alikuwa kinyamaza kinyamazo kifupi kwa lengo la kujiandaa katika rukuu, na wala hakunyamaza kinyamazo kingine.
Na ndio maana jana hapa tukaona Shekhe anasema kile kinyamazo anachonyamaza maimamu katika swala wakimaliza suratul Fatiha hakijathibiti katika sunna. Kwa hiyo atanyamaza. Fa idha faragha min alqiraati, atakapomaliza kusoma, sakta saktatan latifatan, sakata saktatan latifatan, atanyamaza kinyamazo kidogo, bimiqdari ma yataraddu ilayhi nafasuhu, kwa kiwango ambacho zitarudi pumzi zake. Kisha akasema katika masala ya 70, thumma yarfa'u yadayhi, kisha atanyanyua mikono yake, ala alwujuhi almutaqaddima, kwa namna au juu ya mifano iliyotangulia, fi takbirati alihrami, katika takbira ya kuhirimia swala, vile alivyoeleza Shekhe rahmatullahi ta'ala alayhi, anavyonyanyua mikono mwenye kuswali, alivyoeleza katika takbiratul ihram, ndio hivi hivi atavyoendelea kunyanyua katika takbira nyinginezo. Kisha akasema wayukabbiru, na ataleta takbira, wa huwa wajibun, na jambo hilo ni wajibu kuleta takbira. Kuna nyuma Shekhe alisema takbiratul ihram ni nini? Eti ha? Nguzo alisema, si ndio? Kwa hiyo takbira moja ambayo ni takbiratul ihram ndio itakuwa nguzo, na nyinginezo zitakuwa nini? Zitakuwa wajibu, si ndio? Naam. Kwa hiyo ndio maana hapa akasema katika masala ya 71, wayukabbiru, na ataleta takbira, wa huwa wajibun, na jambo hilo ni wajibu. Thumma qala, kisha akasema masala 72, thumma yarka'u, kisha atarukuu, biqadri ma tastaqiru mafasiluhu, kwa kile kiwango ambacho vitatulizana vile viungo vyake. Wa ya'khudhu kullu udwin ma akhadhahu, na kitachukua kila kiungo sehemu yake. Thumma yarka'u, kisha tarukuu, biqadri ma tastaqiru mafasiluhu, kwa mujibu wa kiwango ambacho vitatulizana viungo vyake. Wa ya'khudhu kullu udwin ma akhadhahu, na kitachukua kila kiungo sehemu yake. Wa hadha rukunun, na hii ni nguzo. Thumma qala rahmatullahi ta'ala alayhi, kisha akasema rahimahullah, kaifiyatu ruku'i, namna ya kurukuu, mwenye kuswali vipi ana rukuu. Akasema masala 73, wayadau yadaihi, na anaweka mikono yake, ala rukubataihi, juu ya magoti yake, wayumakkinuhuma, na anaimakinisha hiyo mikono yake, min rukubataihi, kwenye magoti yake. Wayufarriju baina asabi'ihi, na anakunjua na anatawanya, anavitawanya vidole vyake, kaannahu qabidun, kana kwamba yeye amekamata, aliyeshika, ala rukubataihi, juu ya magoti yake. Wa hadha kulluhu wajibun, na yote haya Sheikh anasema ni wajibu. Anakamata vipi? Na hata tuonesha mfano. Ha? Sasa tuoneshe mfano. Elekea huku, kaa hapa, elekea watu waone. Anakamata kana kwamba amekamata, anatawanya vidole vyake. Naam. Kwa mikono atanyosha sasa, alafu ataangalia anaposujudu, kisha atavitawanya kana kwamba amekamata yale magoti yake. Naam, jazakallahu khairan. Sheikh akasema na hili ni nini? Ni wajibu. Lakini jumhur Huu ni msimamo wa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, anaona kufanya hivyo ni wajibu, lakini kauli ya jumhur wanaosema wao ni sunna, si wajibu, na wanasema hata kama mtu ataacha kukamata, yani kutawanya vile vidole vyake kisha akawa kama kakamata magoti yake kwa makusudi, wanasema swala yake haibatiliki. Lakini anasema akifanya hivyo kukunjua vidole vyake kana kwamba amekamata magoti yake, anasema ujira wake unazidi zaidi kuliko yule ambaye hajafanya hivyo. Wallahu a'lam, amrun wasi'un, jambo la kifiqhi la ijtihadi. Naam. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 74, anasema wayamuddu dhahrahu, na ataukunjua mgongo wake, wayabsutuhu, na ataunyoosha, hatta law subba alayhi alma'u, na hata kwamba kutamwagwa maji juu ya mgongo wake, lastaqarra, basi itaweza kutilizana. Wa huwa wajibu, nayo hiyo ni wajibu. Kadhalika baadhi ya maulama wanasema si wajibu pia hili, wanasema pia si wajibu. Naam. Wayamuddu dhahrahu, na ataunyoosha mgongo wake na ataukunjua mgongo wake, wayabsutuhu, na ataunyosha au ataukunjua, hata lau subba alaihi almau, mpaka kwamba kutamwagwa maji juu ya mgongo wake, lastaqarra, yataweza kutilizana. Wa huwa wajibu, na hilo ni wajibu. Thumma qala, kisha akasema katika masala nambari 75, wala yakhfidu ra'sahu, wala hato kipeleka chini kichwa chake, wala yarfa'uhu, wala hatokinyanyua. Kwa maana hatofanya katika hali hizi mbili, hatokiinamisha kichwa chake hivi wala hatokinyanyua hivi kichwa chake, la. Wala yakhfidu ra'sahu, wala hatokiinamisha kichwa chake, wala yarfa'uhu, wala hatokinyanyua, walakin, lakini yaj'aluhu, anakijalia kichwa chake musawiyan lidhahrihi, kiwe sawa sawa na mgongo wake, yani mgongo na kichwa kisitofautiane, kiwe sawa sawa kwa vile atavo rukuu. Thumma qala, kisha akasema katika masala ya 76 anasema wayubaidu mirfaqaihi, na ataziepusha mirfaq zake mbili hizi, mirfaq hizi ataziepusha an jambaihi, kutokana na mbavu zake. Hato rukuu aliyakuwa yeye mikono amekaja mshambavu hivi kisha akarukuu, la, ataepusha hilo. Qala, akasema katika masala ya 77, wayaqulu fi ruku'ihi, na atasema katika rukuu yake subhana rabbiyal azim thalatha marrat au akthara. Subhana rabbiyal azim, ametakasika subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola mlezi ambaye ni mkubwa. Thalatha marrat, atasema hivyo mara tatu au akthara, au zaidi ya mara tatu. Naam. Lililokuwa la wajib ni kusema mara moja, na kusema mara tatu ni sunna. Na wapo baadhi ya maulama wanasema mpaka mara 9 kusema hivi inafaa. Kadhalika wapo baadhi ya maulama wanasema hakuna kiwango maalum, isipokuwa ye aende kiwitri witri tu basi, akivuka 10 ngapi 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 aende tu, lakini anasema aende kiwitri witri, asikose idadi ya witri, akizidi zaidi ya 9 lakini aende kiwitri witri. Kisha Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi amekuwekea mabano na akakuwekea nambari 1. Tukishuka chini anasema wa hunaka adhkarun ukhra, na huko kuna adhkari nyingine, tuqalu fi hadha ar-rukn, zinasemwa katika nguzo hii. Minha at-tawilu, katika hizo zipo ambazo ni refu, wa minha al-mutawassit, na katika hizo zipo ambazo mutawassit za kati na kati, wa minha al-qasir, na zipo katika hizo zilizokuwa fupi. Turaji, fi sifati salati nabii. Wewe utarejea ukizitaka hizo adhkari za kitabu chake kile kikubwa sifati salati nabii, utazikuta kwa ukunjufu wake, kwa sababu huu ni ufupisho, ndio maana kaitwa talkhisu sifati salati nabii, katika ukurasa nambari 132 katika tabaa chapa Maktabatul Maarif. Kirudi hapo utakuta hizo adhkari kwa upana wake. Thumma qala rahmatullahi ta'ala alayhi, kisha akasema al-Allama al-Albani, taswiyatul arkani, taswiyatul arkani, kufanya sawa baina ya nguzo. Taswiyatul arkani, kufanya usawa baina ya nguzo hizi, nguzo za swala hizi ukazifanya usawa sawa, hii na hii ukazifananisha zikawa sawa. Lakini baadhi ya wanawachuoni anasema kwamba si kufanya usawa sawa, bali ni kukaribisha baina ya nguzo na nguzo. Mathalan, kusimama, alqiyam, kisimama katika swala ni nguzo. Akienda katika rukuu, rukuu ni nini? Nguzo, sio? Basi inatakikana akaribishe, zisifanane nguzo mbili hizi, yaani kiamo chake kiwe ni kirefu zaidi kuliko rukuu yake, lakini kikaribiane, sawa? Kadhalika na kisimamo chake anachotoka katika rukuu, kule kuinuka kwake, sawa, kikaribiane na nini, na rukuu yake, lakini zisiwe sawa sawa. Wa hakadha. Anasema masala ya 78, wa min as-sunnati, katika sunna, an yusawiya baina al-arkani, afanye usawasawa baina ya nguzo, fi tuli, katika urefu. Fayaj'alu ruku'ahu, basi ataijalia ile rukuu yake, wa qiyamahu, na kisimamo chake, baada rukui, baada ya kurukuu, wa sujudahu, na sijida yake, wa jilsatahu, na kikao chake, baina sijidataini, baina sijida mbili, qariban, amelitaja hilo qariban, sawa, viwe zaidi katika ukaribu, minasawai, katika usawa. Hiyo ndo sawa, ametaja shekhe huko mbele, alhamdulillah, kwamba nguzo usahihi kwamba akurubishe na azifanye zote kwa ni sawa, akurubishe. No. Kwa nini hapa shekhe amesema au hapa itakuwa wajilsatahu au wajalsatahu? Watu wa lugha wako wapi? Itakuwa hakina shakli, hatujui shekhe kwamba akusudia jilsatahu au jilsata, jilsatahu au jalsatahu. Wako wapi watu wa lugha? Jilsa. Kwa nini mkasema jilsa? Kwa sababu watu wa nahwu wanasema ukisema Muhammadun anasema una sababu ya kusema hivyo, ukisema Muhammadan una sababu ya kusema hivyo, ukisema Muhammadin una sababu ya kusema hivyo. Kwa nini mkasema jilsa na isiwe jalsa? Naweza kutupa sababu. Au ni ipi tofauti baina ya jilsa na jalsa? Vijana msome lugha sana, hiyo ni ala ya kusaidia katika vitabu. Sheikh akusudia jilsa na sio jalsa, kwa sababu kuna tofauti baina ya jilsa na jalsa, sio kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Ukisema jilsa ala wazni fi'la inakuwa ni masdaru hay'a, na ukisema jalsa ala wazni fa'la inakuwa ni masdaru marra. Kivipi? Ukisema jilsa kwa maana unakusudia hay'a, tubayinu hay'a huduthi alfi'l, unabainisha ile hay'a ya vile kitendo vile kilivyotokea. Sawa? Mfano ungesema jalastu jilsatan hasanatan, nimebainisha hay'a ya kitendo. Au ungesema jitu jiatan muaddabi au saidi, au jitu jiatan saidi, Nimebainisha haia ya kile kitendo. Lakini nikisema jalastu jalsatan wahidatan, nimebainisha nini? Marra, masdar marra. Mfano mtu akikuuliza kam jita ila hadha almakan min qabl, mara ngapi wewe umekuja katika sehemu hii kabla ya hapa au kabla ya siku hii, unasema jitu jaiatan wahidatan, nimekuja mara hii mara moja. Kwa maana masdaru marra, umebainisha zile marat ambazo umekuja hii sehemu au ile mara ambayo umekuja hii sehemu. Lakini nikikuuliza au mtu akikuuliza kam jalasta fi hadha almakan min qabl, utasema jalastu jilsatan. La, sio kam, kwa sababu hii ni ismu nini, masdari haia. Sawa, unabainisha ile haia ya kitendo, utasema tu jalastu jilsatan muaddabi au jalastu jilsatan hasanatan au jitu jiatan muaddabi, kama hivyo. Kwambia kam jita ila hadha almakan min qabl, nasema ukitaka kubainisha haia ile kitendo yenyewe utasema jitu jiatan muaddabi, naam, au jitu jiatan saidi. Lugha muhimu sana, sarfu hiyo. Naam, kwa maana ikawa itakuwa jilsa, sababu jilsatahu ile haia yake vile anavyokaa katika swala, kwa itakuwa jilsatahu. Naam, kwa maana jilsa ala wazni fi'la itakuwa nakusudia haia wal hal allati yakunu alaiha aljalisu, ile hali ambayo anakuwa ile mkaaji katika kile kitendo. Naam. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 79, wala yajuzu an yaqra alqur'ana, wala haifai asome Qur'ani fi ruku'i, katika rukuu, wala fi sujudi, wala katika sijida. Kisha akasema rahimahullah, al-i'tidalu min ar-ruku'i, i'tidal kutoka katika rukuu. I'tidal ni pale anaporukuu kisha ananyanyuka kutoka katika rukuu, ile ndio i'tidal. Naam. Akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala ya 80, akasema thumma yarfa'u sulbahu, kisha ananyanyua mgongo wake, min arruku'i, kutoka katika rukuu. Wa hadha ruknun, na hii ni nguzo. Thumma qala, kisha akasema katika masala ya 81, akasema wayaqulu fi athnai al-i'tidali, na anasema katika i'tidal, samia Allahu liman hamidah, amemsikia Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye anamhimidi. Wa hadha wajibun, na hii na jambo hili ni wajib. Kisha akasema masala 82, wayarfa'u yadayhi, na anyanyua mikono yake, inda li'tidali, wakati wa kuinuka, wakati wa i'tidali, ala alwujuhi almutaqaddima, kwa namna au juu ya mifano iliyotangulia. Vile vile tulivyosema ananyanyua mikono yake, basi ni vile vile atafanya mikono yake katika sehemu hizi. Kwa kuenda katika rukuu akileta takbira, akinyanyua mikono yake namna zile zile tulizotangulia. Tulitaja kule namna zile za kunyanyua mikono na kuleta zile takbira. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 83, thumma yaqumu mu'tadilan, kisha anasimama mu'tadilan, akiwa amenyoka, mutmainnan, akiwa ni mwenye kutulizana, hatta ya'khudha kullu 'admin, mpaka ichukue kila mfupa maakhadhahu, sehemu yake. Wa hadha ruknun, Sheikh anasema na hii ni nguzo. Qala rahimahullah, amesema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 84, wa yaqulu fi hadha alqiyami, na anasema katika kisimamo hichi, rabbana walakal hamdu, Rabbana, ewe Mola wetu, walakal hamdu, na himdi njema zote, sifa njema ni zako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh hapo ameweka nambari 1. Tukirudi chini anasema wa hunaka adhkarun ukhra, na huko kuna adhkari nyingine, tuqalu huna, zinasemwa hapa. Faraja sifata salati, rejea hicho kitabu chake sifati sala katika ukurasa nambari 135 utayapata hayo kwa urefu wake. Thumma qala, kisha akasema, tuarudi juu, tumeishia chini. Anasema hadha wajibun, jambo hili ni wajibu, ala kulli musallin, kwa kila ambaye mwenye kuswali, walau kana mu'tamman, hata kama atakuwa ni mwenye kuswalishwa. Vipi hapo? Jambo gani hilo wajibu, hata kama atakuwa mwenye kuswalishwa? Mtu anaswalishwa na imamu, imamu anasema samia Allahu liman hamida, sio? Maamuma anasemaje? Rabbana walakal hamdu. Sheikh anasema ni wajibu na wewe useme samia Allahu liman hamida, kisha useme rabbana walakal hamdu. Ni ikhtilafu ambayo ipo kwa maulama. Wapo ambao wanaona kusema samia Allahu liman hamida ni wajibu kwa imamu na kwa maamuma, aseme hivyo kisha aseme rabbana walakal hamdu. Na wapo wanaona la, hakuna kitu kama hicho. Nani wale ambao walienda na msimamo huo? Akiwemo al-Allama al-Albani, yeye anaona hilo ni wajibu. Kadhalika Mashafiia wao wanaona imamu akitoka katika rukuu akisema samia Allahu liman hamida, basi na maamuma aseme hivyo, kisha ndio aseme rabbana walakal hamdu. Dalili yao ni hadithi gani? Ile tuliyotaja jana, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Wanasema imamu, Mtume anasema hakika amejaliwa imamu limfuate, anaposema kadha semeni kadha, anasema imamu kasema samia Allahu liman hamida, kwa nini usiseme? Lakini hadithi hii mbele inawarudi. Inawarudi vipi? Mtume kasema anaposema samia Allahu liman hamida semeni nini? Rabbana walakal hamd. Hadithi iko wazi. Kwa hiyo as-sahih ni kutosheka maamuma na rabbana walakal hamd. Samia Allahu liman hamida atasema imamu tu peke yake. Allahu a'lam. Naam. Maelezo nambari 2 chini, Sheikh anasema hivi chini huko nambari 2 anasema wala yushra'u wad'u al-yadaini, wala hapawekwi sheria kuweka mikono miwili, ihdahuma, mmoja wapo, ala al-ukhra, juu ya mwingine, fi hadha al-qiyami, katika kisimamo hichi. Kisimamo kipi Sheikh anakusudia? Unatoka katika rukuu, kisha baadhi ya watu wanaoswali wanarejesha mikono hapa. Yaani unatoka katika rukuu kisha unarudi unaweka tena hapa. Sawa. Sheikh Al-Albani katika Sifatu Salati Nabii kiangalia anasema ni bid'a, anasema hivyo. Hii ni ikhtilafu ambayo ipo baina ya maulama. Wapo maulama wanasema zote ni sahihi. Kama mtu atakuwa ahyanan baadhi ya wakati analeta hivi kwamba akitoka katika rukuu akija juu hafungi mikono hapa, anaachia, wanasema ni sawa. Na wapo wanaosema kwamba pia akawa anatoka katika rukuu anakuja juu akifunga baadhi ya wakati mikono hapa, zote hizi mbili ni sawa. Na wapo wanaosema la, sawa ni kuachia mikono katika sehemu hii, na wapo wanasema sawa ni kufunga mikono katika sehemu hii. Al-Allama Al-Albani yeye anaona kuachia mikono sehemu hii ni sawa, na Al-Allama Ibn Baz au wanachuoni wa Hijaz kule Mamlakatul Arabia Saudia anaona sawa ukitoka katika rukuu basi sawa ni kufunga mikono katika kifua. Wanachukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote hadithi moja tu, wametofautiana katika ufahamu tu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka katika rukuu anavirejesha viungo vyake vyote pale vilipokuwa. Waliosema kwamba anafunga mikono katika kifua, anasema mikono ilikuwa wapi kabla kwenda katika rukuu? Yaani mikono ilikuwa hapa, kwa anasema ndo anavirejesha viungo vyake vyote vilivyokuwa, anasema kwa mikono irudi hapa. Na wengine ambao wanasema anavirejesha viungo vyake vyote vilivyokuwa, anasema kabla hajaingia katika swala mikono ilikuwa hapa, anasema ilikuwa hivi, anasema atarejesha hivi. Kwa ni jambo la kifikhi, ni jambo pana, ni amrun ijtihadi. Aliofikia daraja hiyo mwanachuoni la yuqallidu ahadan, anajitahidi Kwa mujibu wa ufahamu wake alompa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo. Na wewe talibul ilmi ukisoma hii khilafu, ukiona hoja zilizokinaisha wewe ni kufunga mikono kutoka katika rukuu, basi sawa, na wala usimbeze mwenzako. Na yule mwingine aliyosoma hii khilafu akaona hoja zenye nguvu kwake yeye, kwa mujibu alivyosoma khilafu kumbainikia, basi ni sawa kuachia mikono kile jambo, basi ni sawa, sababu ni amru ijtihadi. Hakuna aya ya Qur'ani hapo iliyosema au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alikuwa kutoka katika rukuu anafunga mikono katika kifua. La, ni ijtihadi ya wanachuoni. Kisha akasema, tunarudi juu, inatakikana aseme hivyo sami Allahu liman hamida kwa kila mwenye kuswali. Shekhe anasema na jambo hilo ni wajibu, hata kama atakuwa ni maamuma, ni mwenye kuongozwa. Kwa sababu gani? Shekhe anasema fa innahu wirdul qiyami, kwani kwa hakika jambo hilo ni uradi wa kisimamo. Amma tasmi' fa wirdu al-i'tidali, hiyo ni nini? Ni uradi wa i'tidali. Shekhe ametofautisha, anasema sami Allahu liman hamida, sawa shekhe kusema rabbana walakal hamdu, sawa, kusema sami Allahu liman hamida, shekhe yeye ana kusema rabbana walakal hamdu, shekhe yeye amejalia kwamba huu ni uradi wa nini? Wal i'tidal. I'tidal ni wapi? Unatoka katika rukuu kile kitendo unanyanyuka juu, ile ndio i'tidal, sawa. Shekhe anasema ule ndio uradi wake pale, sami Allahu liman hamida. Kwa hiyo uradi wake ni huu, utasema hivi. Na rabbana walakal hamdu uradi wake ni nini? Wa kisimamo, umesimama. Shekhe anatoa tofauti baina ya vitu viwili. Kwa hiyo bana anaona yeye ni wajibu kusema sami Allahu liman hamida, kisha baadaye ndio useme rabbana walakal hamdu. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 85, akasema wayusawi baina hadha alqiyami, na atafanya usawasawa baina ya kisimamo hichi warukui na rukuu, fi tuli, katika urefu, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Tumeelezea huko kwamba sunna akurubishe, sio afanye sawa sawa kwamba hii na hii sawa sawa, la. Namba 7 anasema as-sujudu, sijda. Qala rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema rahimahullah, masala nambari 86, anasema thumma yaqulu, kisha anasema Allahu akbar wujuban. Tunaona hiyo sasa, shekhana kila kigusa takbira isiyokuwa takbiratul ihram anasema ni wajib. Naam. Thumma yaqulu, kisha anasema Allahu akbar wujuban, na jambo hilo ni nini? Ni wajib. Kisha akasema katika masala ya 87 anasema wayarfa'u yadayhi ahyanan, na ananyanyua mikono yake baadhi ya wakati. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi katika masala katika kipengele kingine ameingia, anasema alqururu ala alyadaini, kuporomoka kwa mikono miwili. Yaani uko katika kisimamo, ushatoka katika rukuu, unaporomoka kwenda chini. Qala, akasema masala ya 88, thumma yakhiru ila sujudi, kisha anaporomoka kuelekea katika sijida, ala yadaihi, juu ya mikono yake, yadahuma, anaiweka hiyo mikono yake miwili, kabla rukubataihi, kabla ya magoti yake. Bihadha amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa jambo hili ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa thabitu, nalo ni jambo lilothibiti, anhu min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo chake. Wanaha ani tashabbuhi biburuki lbairi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujifananisha na mporomoko wa ngamia. Imekuja hadithi kwamba ngamia akiporomoka mporomoka kwa nini? Kwa magoti yake, si ndio? Kwa Kwa hiyo Mtume sallam kakataza watu wasiporomoke katika sijda, kuporomoka kwa magoti, na mtu apeleke mikono. Yule ambaye ataporomoka kupitia magoti, hajaporomoka kupitia mikono, swala yake ni batil. Ha? Sahihi. Naam, swala yake ni sahihi biittifaqi ulama. Maulama wote wameafikiana kwamba ataporomoka kupitia mikono na ataporomoka kupitia magoti swala yake ni sahihi. Lakini ayuhuma afdal? Hapa ni mahalu alkhilaf baina alulama. Wallahu a'lam kwamba alikuwa bora kama ile aliyosema Sheikh ni kuporomoka kwa mikono, kwa sababu hadithi iliyokuja kuporomoka kwa magoti imekuja hadithi lakini ni dhaifu. Kwa hiyo bwana Sheikh Al-Albani akasema mtu aporomoka kupitia mikono yake. Wasahih kwamba hadithi iliyokuja kuporomoka magoti ni hadithi dhaifu, japokuwa amekhalifu hili baadhi ya maulama akiwemo Al-Allama Ibn Uthaymeen, yeye anaona kuporomoka kwa magoti. Al-Allama Ibn Baz anaona kuporomoka kwa magoti, lakini Al-Allama Al-Albani na watu wengine wanaona kuporomoka kwa mikono, na hii ndiyo sahihi, wallahu a'lam. Naam. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa innama yakhiru ala rukubatayhi al-alataini allataini, wa huwa innama, na kwa hakika si vinginevyo, yakhiru ala rukubatayhi, anaporomoka juu ya magoti yake, allataini. Nani huyo? Sio mwenye kuswali eh? Nani? Ngamia. Hapa kamzungumzia ngamia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kujifananisha na mporomoko wa ngamia. Hasa ndo anamuelezea ngamia, ngamia afanya vipi? Ndo anasema wa huwa innama, na kwa hakika yeye si vinginevyo ngamia yakhiru ala rukubatayhi, anaporomoka juu ya magoti yake, allataini, ambayo ni mawili, allataini huma fi muqaddimatayhi, ambayo magoti yake mawili yako katika fi muqaddimatayhi, yako wapi? Katika ile miguu yake ya mbele. Sheikh Al-Albani anasema pale ndio alipo magoti ya nani? Ya ngamia. Si ana ile miguu ya mbele ile, si humu mna kama vinundo fulani. Sheikh Al-Albani anasema ile ndio magoti yake. Kwa anasema ndio mporomoka hivi akilala ngamia au akikaa. Kwa hiyo ndio anaporomoka ngamia, ndio Mtume kakataza hivyo. Naam. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 89, akasema fa idha sajada, atakaposujudu, wa huwa ruknun, nayo ni nguzo. Tumesema katika darasa iliyopita tuliwahi kutaja kwamba tunapoona vichoro hivi, hii inakuwa ni jumla gani katika lugha?
Inaonyesha kwamba anaweza kaondosha maneno wakati jumla ambayo inaweza kaondosha hayo maneno.
Jumla intiradhia. Tulisema hivyo jana. Tulisema kwamba unaposoma kwa mwalimu anapotaja fawaid utakikana udhibiti sana mwanafunzi. Tukatoa mifano jana hapa katika darasa ya jana, kama hivi tukitaja maulama yakhtalifiana kadha, maulama yakhtalifiana kadha, kauli iliyokuwa sahihi wallahu a'lam ni kauli fulani, na masala yana aujuh mfano 3 4, wapo wanaosema hivi na aujuh moja au na wajhu mmoja na khilafu mwingine una khilafu. Masala kama haya ya kilugha unatakana kudhibiti sana mwanafunzi. Hii ndio inakupa taswiri ya ilmu, inakupa taswiri ya mambo, kuweza wewe kutambua masala, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine unaweza ukasoma kwa mwalimu usikute katika vitabu. Unaangalia kwamba mwalimu anayekusomesha yeye kavipata kwa wanachuoni, lakini yule mwanachuoni Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kufika daraja ya al-ijtihad. Kwa hiyo yeye anafanya istinbatati katika masail ambayo hajapata wasaa kuyaandika, anatoa darasani yule mwanachuoni. Kwa hiyo mwalimu, mwanafunzi alikuwa dhakiyun, anadhibiti yale masail, na yeye akienda kwa wanafunzi wanaosomesha inakuwa anayataja yale masail. Sasa sometimes ukiacha vile vitu kukupita, au ukiviacha vile vitu kukupita, basi unakuta pengine hujikuta sehemu nyingine. Kwa unakuta kitu cha kisomo ndio swali kisha unababaika. Jambo hili liko vipi? Unashindwa kuelezea zile aujuh ulizotajiwa na mwalimu ambaye alikuwa akikusomesha darasani. Hii ni hasara ilikuwa kubwa. Hii kwa mfano tu, hili linapatikana katika lugha. Hii jumla tuntiradhia ni maarufu kwa watu ambao wanasoma nahwu. Kwa maana hapa inafaa kusema fa idha sajada i'tamada ala kaffaihi, inafaa kusema, yani kuondosha maneno wa huwa ruknun, inafaa kuondosha. Kwa maana kabla vichoro viwili ni jumla tu al-intiradhia. Naam. Akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 89, anasema fa idha sajada, Atakaposujudu, wa huwa ruknun, nayo hiyo ni nguzo sijida. I'tamada ala kaffaihi, atategemea viganja vyake, wabasatahuma, na atavikunjua hivyo viganja vyake. Naam. Kisha akasema katika masala ya 90, wayadhummu asabi'ahuma, na atavibananisha, wayadhummu, na atabananisha, asabi'ahuma, vidole vyake atavibananisha. Kisha 91 akasema wayuwajjihuha, na atavielekeza, wayuwajjihuha ila alqibla, na atavielekeza vidole vyake qibla. Kisha akasema 92 wayaj'alu kaffaihi, na atajalia viganja vyake hadhwa mankibaihi, usawa bega yake. Akasema 93 wataratan, na wakati mwingine yaj'aluhuma, atajalia hivyo viganja vyake viwili, yaj'aluhuma, atajalia viganja vyake viwili hadhwa udhunaihi, usawa wa ncha zake za mashikio. Na hiyo tushalielezea nyuma, ambaye hajazingatia hiari yake. Tulielezea nyuma namna ya kuweka usawa wa mashikio mawili na vipi mtakana mtu aweke na kuvigusa. Wanachuoni wanasemaje kugusa nchi za mashikio mawili kama anavyogusa watu. Naam. Thumma qala, kisha akasema 94 wayarfa'u dhira'aihi, na atanyanyua dhiraa zake hizi mbili, anil ardhi, kutoka katika ardhi, wujuban, na jambo hilo ni wajibu, kwa maana asizinyoshe zile dhiraa. Watu wengine wanakosea, analala hizi ananyosha sasa hivi hizi anazilaza kisha anasujudu, au mwingine ambana na mbavu, au mwingine ambana hapa, hata uhuru maskini hana. Kati sunna lazima atanue dhiraa zake mbili. Kisha akasema wala yabsutuhuma, wala hatazikunjua, hatazitandika hizo dhiraa zake mbili, basta alqalb, mtandiko wa mbwa. Mbwa anaona mbwa akilala vile anatandika hivi, basi yeye hatafanya hivyo. Thumma qala, kisha akasema katika masala ya 95, wayumakkinu anfahu, na ataimakinisha pua yake, wajabhatahu, na paji lake la uso, min al-ardhi, katika ardhi, wa hadha ruknun, na hii ni nguzo. Je, kumakinisha au kuweka paji la uso katika ardhi ni lazima uweke na pua au paji tu linatosha?
Yani kwa mujibu wa nafsi jinsi ilivyokuja, yani paji la uso pamoja na
Kwa maana hadithi imekuja mtu asujudie viungo saba, kisha Mtume swalla salam akataja, akavitaja, akataja paji la uso, kisha akaashiria pua. Naam, nafsi ndio ilivyokuja na hiyo ndio sahihi. Lakini jumhurul ulama wanasema paji la uso tu linatosha, si lazima pua, wanasema hivyo. Na wapo waliosema asujudu aeke paji la uso aeke na pua, na wapo waliosema ni lazima viungo vyote saba viguse katika ardhi. Sawa eh? Lakini kusema kwamba paji la uso pasi na pua sio sahihi, na watu wanashindwa kutofautisha baina ya kauli ya jumhur na baina al-ijma'. Kuna tofauti baina ukiambiwa jumhur wamesema na ijma'. Ukiambiwa jumhur wamesema, inawezekana kwamba wanachuoni wengi wamesema hiyo kauli na wapo wengine waliokhalifu hiyo kauli, na ghaliban mara nyingi kauli ya jumhuri inakuwa iko sahihi, lakini sio kila wakati. Muda mwingine kauli ya jumhuri sio sahihi, sawa. Lakini ukiambiwa ijma' kwamba ahlul ilm wamefanya nini, wamewafikiana katika lile jambo wote, kisha hajafanya nini, hajapatikana mtu aliyokhalifu ile ijma' katika asri yao, hii inakuwa ni sahihi. Hata khalifu hii hazingatiwi. Huu ndio kauli yake ni shadh, kwa sababu amekhalifu ijma', wanachuoni wote wamewafikiana. Lakini kauli ya jumhur inawezekana kwa kauli ya jumhur, lakini kwa sio sahihi. Lakini mara nyingi inakuwa iko sahihi kwa sababu ni wanachuoni wengi ambao wamejitahidi katika lile jambo. Naam. Kisha akasema masala ya 96, akasema wayumakkinu aidan rukbatayhi, Na anayamakinisha magoti yake vile vile. 97 akasema wakadha atrafa qadamaihi, na hivi hivi ncha za miguu yake, ncha za miguu yake pia atazimakinisha katika ardhi. Lakini sio wote wanaoweza, kuna wengine hawawezi. Lakini kwa ambaye anayeweza pia nitakana mtu ajitahidi basi mpaka ncha vidole vyake aguse katika ardhi vielekee kibla. Wengine hawawezi, maskini wengine pengine kidole kimoja tu ndo anaweza, vingine vile viwili wengine hawawezi. Kisha akasema masala nambari 98, wayansubuhuma, na atanyanyua hiyo miguu yake, kwa maana atanyanyua ile, hatoilaza hii, la, miguu itanyanyuka. Wayansubuhuma, na atanyanyua au atanyanyua hizo ncha zake za miguu yake miwili au miguu yake miwili. Wa hadha kulluhu wajibun, na haya yote ni wajibu. Imma ukisema ncha zake za miguu sawa, ukisema miguu yake itanyanyua ni sawa, sababu hizo ncha pia ziko katika miguu, sio Kiswahili. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 99, wayastaqbilu bi atrafi asabi'ihima alqibla, na ataelekeza ncha za vidole vyake qibla, ataelekeza. Hato sujudu ikiwa miguu ameweka hivi kisha vidole vimeelekea huku, la, au huku, ncha vidole vya mikono na vya miguu vitaelekea qibla. Kisha akasema katika masala nambari 100 akasema wayarusu aqibaihi, na ataibana miguu yake. Wayarusu aqibaihi, na ataibana miguu yake. Hiyo ndio sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natakikana mtu awe anaripiti na anafanya kwa vitendo aweze kuelewa vipi inafanywa. Mtuoneshe mfano kidogo, sababu kuna watu wengine hawaelewi mpaka kwa mifano, na wanasema Waarabu wenyewe almithalu yattadhihu almaqal, mfano unaweka wazi yale maneno. Tuoneshe ustadhi, tuoneshe ustadhi. Tunataka saa uelekeze lako kibla kama alivyosema shekhe, umakinishe paji la usoni. Kaa mbele hapa ustadhi, tuoneshe. Mnahofia nini vijana? Vijana wadogo bwana, mimi naruhusu. Tunataka kwenye uzee hujafika. Elekea huko. Tunataka sujudu. Bana miguu, Miguu anabana, vidole vinaelekea kibla, paji la uso na pua inagusa chini, mikono ya... Ikiwa kwamba hakuna mtu anayeswali pembeni yake, anaruhusiwa mikono sasa kuitanua. Ikiwa anaswali pembeni yake atamkera, basi anaweza kufanya takfifu kidogo. Naam. Tayari. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi. Adhana bado? Bado? Aya. Kisha akasema al-i'tidalu fi sujudi, i'tidal katika sijida. Wajibu alayhi, na ni wajibu juu yake, an ya'tadila fi sujudihi, afanye usawa katika sijida yake. Wadhalika, na kwa jambo hilo, bi an ya'tamida fihi i'timadan mutasawiyan, kwamba bi an ya'tamida, ategemee, fihi, ndani yake, i'timadan, tegemeo, mutasawiyan, wa sawa sawa, kwa maana afanye usawa katika sijida yake, asitofautishe. Ala jamii a'dha'i sujudihi, juu ya viungo vyake vyote katika sijida yake afanye usawa. Wa hiya aljabha, anavitaja sasa, afanye usawa viungo hivyo. Wa hiya aljabha, nalo ni paji la uso, wal anfu ma'an, na pua pamoja na paji la uso, wal kaffani, na viganja viwili, warukbatani, na magoti mawili, wa atrafu alqadamaini, na ncha za miguu yake, afanye usawa. Sawa eh? Kama tulivyoelezea hapo nyuma kwa tulipoona ustadhi alivyo sujudu adhana, afanye usawa baina ya viungo hivyo na asitofautishe, asujudie juu ya viungo hivyo, vile viungo vyote sawa vilivyotajwa katika hadith, asujudie viungo hivyo. Naam. Thumma qala, kisha akasema katika masala nambari 102 akasema waman i'tadala fi sujudihi, na yule ambaye atakayefanya usawa katika sijida yake, hakadha, namna kama hivi alivyoelezea Shekhe rahmatullahi ta'ala alayhi, faqad tuma'anna, basi mtu huyo faqad itma'anna, mtu huyo itakuwa ame nini, ametulizana, anatumaanina yaqinan, kiukweli ameleta utulivu kiukweli. Walitmainanu, na utulivu fi sujudi, katika sijida, ruknun aidha, nguzo vile vile. Kwa inatakikana mtu afanye nini? Atulizane katika sijida, wala asipaparike akawa yeye haeleweki katika sijida, mara katisha miguu, mara katisha kile. Unaona baadhi ya watu yake sujudi hatulii, mara miguu inafanya ibana, anaachia ibana, kama ana maradhi ya wasiwasi. Thumma qala, kisha akasema masala ya 103 akasema yaqulu fihi, na anasema ndani yake subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola mlezi ambaye yuko juu kabisa. Hii pia ni raddi kwa wale ambao wanasema Allah yuko popote. Unampa swali hili, mbona ukisujudu wewe husemi subhana, ukisujudu unasema subhana rabbiyal a'la, mbona husemi kwamba ametakasika yule ambaye Mola mlezi yule ambaye yuko kila sehemu? Husemi hivyo mbona? Hana jawabu la kujibu, anakaa hivi hivi. Lakini akiondoka hapo kuuliza kwamba Allah yuko popote. Yaani ndio maana wanachuoni wanasema kwamba watu wa bid'a ni wapungufu wa akili. Mtu akibenzi kwenye bid'a sana mwisho hutofoka akili. Wewe watu wanasoma sira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda juu akapewa swala huko juu, kisha muuliza kwamba Allah yuko popote. Hasa swala huko alikuwa nani huko juu? Ulimpa wewe au konda daladala ndio alompeza swala? Maana watu wa bid'a akili hata sijui vipi asifanye kazi. Pia ukimwambia mbona kwamba dua ufanye hivi kama kweli Allah yuko popote hivi, kwamba dua unafanya hivi, unanyosha mikono juu, kwa nini? Hana jibu la kujibu maskini. Lakini kwa sababu wamechagua bid'a, wameingia katika bid'a, Allah ametofua akili zao. Kwa hiyo anasema subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola mlezi aliye juu kabisa, thalatha marat, atasema hivyo mara tatu au akthara, au zaidi ya mara tatu. Tumesema hivyo katika subhana rabbiyal azim kwamba wajibu ni mara ngapi? Moja. Sunna mara tatu. Kisha wapo wanasema nakwenda mpaka 9 kusema hivyo, na wapo wanasema hakuna idadi maalum, mradi aende witri witri. Na amepekea nambari hapo, shuka chini, anasema wafihi, na ndani yake adhkarun ukhra, kuna adhkari nyingine, taraha, ziangalie fi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, ukurasa nambari 145. Naam. Kisha akasema yustahabu, na kunapendezeshwa an yukthira duaa fihi, akithirishe dua ndani ya hiyo sijida, fa innahu, kwani kwa hakika madhinnatul ijaba, kunadhaniwa kujibiwa dua katika sijida. Na ndio maana zimekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza katika sijida mtu akithirishe dua, na ndio maana yule imamu alikuwa faqih, baadhi ya siku nyingine akiswalisha inatakikana arefushe kidogo sijida, awaachie watu wamuombe Mola wao, awaachie. Lakini si latupita wengi wetu latupita hilo, hatujikithirishi katika kuomba dua katika sijida. Mtu anasubiria baada ya sala Al-Fatiha, yeye anasubiria pale, akifikiri kwamba ile ndio sunna, kumbe ile ndio bid'a. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofundisha kwamba katika sijida ndio mtu akithirishe dua, yeye akithirishe, sababu hapa nadhani ni sehemu ya kujibiwa dua, yeye akithirishi, maskini khairi zinampita. Yaani siku zote kullu kharaja an fahmi salaf dalla, kila aliotoka katika ufahamu wema aliotangulia, ufahamu wa masahaba na Mtume, basi mtu amepotea. Wewe nafsi imekuja sahihi na kuelekeza ombe dua, pale ndio watu wanajibiwa katika huombi.
Unafanya mbio mbio swala inamaliza, lakini mwisho wa swala unapoteza watu muda wao tu. Waswali mtume mara ngapi, hii subhanallah mara ngapi kwa sauti, hii dua pamoja baada ya swala, wapoteza watu. Naona wapoteza maskini wamekubali kupotezwa, sababu zote wajinga ndo wali wao. Jinga siku zote ndo wali wao, jinga mbaya, jinga maradhi. Kaona fikiri hawa wanajua jua na mashekha wanaofanya fanya dawa humo. Nasikia shekha anauza maji, kuna maji ya 100,000, maji ya 50,000. Hey, jamani dawa ya maji basi pia anauza. Alafu ukitaka na shekhe mpaka tu 100,000 ndio unakutana naye uso kwa macho. Ukitoa 50,000 unakutana na wafuasi wake tu, maserektani yale. Sasa huyu mjinga analiwa. Yeye mwenyewe hajui maskini kama analiwa. Wewe ujinga kama mshirikina tu, akamuuzia maji 100,000, kuna maji 100,000. Lakini mtu ukiwa mwerevu msomi, watu wa bid'a wakiona jua wazushi. Huyu mganga jua mganga. Likipita tu lile gari, ya madadi ya Jailani, wanakuwa wale. Wanataka litupia jiwe. Nenda huko. Lakini jinga huyo atafuata. Jinga maradhi sana. Kisha akasema 105, akasema wayajalu sujudahu, na ataijalia sujida yake qariban, kuwa ni ya karibu, min rukuihi, kutokana na rukuu yake, fi tuli, katika urefu, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Tumeelezea hilo kwamba ahlul ilm anasema kilichokuwa cha sawa afanywe karibu baina ya al-arkani, baina ya nguzo. Thumma qala, kisha akasema rahimahullahu ta'ala, masala nambari 106, anasema wayajuzu sujudu ala al-ardhi, na inafaa kusujudu katika ardhi, wa ala hailin, na juu ya kizuizi, bainaha wa baina aljabha, baina yake na baina ya paji la uso, min thawbin, kutokana na nguo, inafaa kusujudia nguo, au busatin, au busati, au hasirin, au mkeka, au nahwe, au mfano wake, inafaa kusujudia hilo. Sasa mtu akasujudu, sababu hapa katika kipengele hiki kuna maelezo kwa maulama kwamba mtu inatakikana asli imekuja sujudu katika nini? Katika ardhi, lakini akaika nguo au kawa kuna kizuizi kama ilizulia, kisa akasujudu. Huyo anaambiwa, baadhi ya watu wanakwambia, wapo wale baadhi yao wanasema kwamba mtu atakuwa hajasujudu katika viungo saba. Sawa eh? Anakwambia atakuwa hajasujudu katika viungo saba. Sasa kimpa swali, wewe unaswali msikitini kwenye zulia, je, umelia cha zulia? Hana jawabu la kujibu. Kwa sababu mambo ya ardhi juu kuna zulia, ardhi bado haijafika. Je, itakuwa swali yake mtu ni batil? Kwa mtu akiwa mjinga siku zote yeye anafutu tu kuliani na kushotoni. Bali wanachuoni katika maelezo ya kipengele hichi wanasema lilokuwa sahihi kwamba asili imekuja kusujudu katika nini? Katika ardhi. Lakini mtu akasujudu katika kizuizi au juu ya nguo, wanasema kilifanya hilo kwa dharura, la ba'sa bihi. Ikawa mfano kama hapa tukiondoa zulia sote tutaingia mchanga sote msikitini. Sawa, so la ba'sa bihi kusujudu katika zulia hili au katika nguo. Ikawa mfano kuna jua kali, chini kuna unguza, lazima ike nguo au lazima ike kizuizi, hakuna tatizo katika hilo. Lakini wakina wanachuoni wanasema akisujudu juu ya kitu pasi na dharura, wanasema hii ni makruh, ni makruh, ndio sahihi, wallahu a'lam. Naam. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi katika masala nambari 107, akasema wala yajuzu an yaqra alqur'ana, wala haifai akusoma Qur'ani wa huwa sajidun, na hali yakuwa amesujudu, akasoma Qur'ani hali yakuwa katika sijida. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekatazwa na hilo. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo kipengele tukiacheni kesho, naona kirefu kidogo. Tutawahi kumaliza muda haujaisha kweli? Tukiacheni kesho. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam.